Unanikumbuka mimi?
Mbona jambo geni kwangu kwa sababu kila siku anaaga anaenda shule.
Ndio hivyo shemeji, alafu isitoshe mbaya zaidi ananitishia maisha, ananiambia atakaponiona mahali popote atadili na mimi.
Sasa leo na kitu kingine kabisa. Siku ile ulipokuja nilikupa mtungi tu, lakini ukaanza kuelewa. Sasa leo unaona kitumia hii. Yaani upate, yaani uhangaiki chochote, nikufundisha style mara moja tu umeshakalili.
Sasa nimekukubalia. Ila yaani si nisemaje? Hivi utaweza kweli masharti yangu?
Acha kurubuni vijana. Mimi nipo hapa sio mtu ambaye nimekuja tu. Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Ukicheza sio hivyo, hapo sio mbishi ukifundishwa.
Hilda, najua ni mwanamke mzuri sana. Macho yako, tabasamu lako, mdomo wako, lipsi zako hizo zinavutia sana.
Nataka uende shule. Acha utani na mimi we mtoto. Nataka uende shule.
Unaanza kulegeza viungo, twende hivi. Sharp, kushosha miguu. Ewa.
Kijana.
Naam.
Huyu ni nani yako?
Miujiza ya nini? Sema miujiza ya sigara.
Nimekuja kuokoa vizazi ambavyo vinapotea. Nimekuja kunusuru kondoo waliopotea. Nyinyi ni mfano wa kondoo waliopotea.
Wewe ni maskini katokaje? Dogo Noma analipwa 200,000 kwa siku. Kwa sababu ya ujinga huu.
Na pia sitamani uondoe katika maisha yangu, kwa sababu nakupenda Hilda. Vuta amani yako bwana mkono vizuri.
Sasa hiyo inakujenga mwili wako kwa standard. Kwa sababu kucheza kuhitaji nguvu, kuhitaji nini? Hapana. Sawa.
Nilipokutana naye ndo nikajua leo ndo nitapata solution.
Kwani wewe nani mpaka unakuja hapa anaanza kujifanya wewe ndio ile unaongea sana?
Huyo pale.
Ah, jamaa boya sana huyo. Huyo niachie mimi.
Kufanya hivi unashindwa nini? Kufanya hivi unashindwa nini mwanangu?
Ushauri wangu kwako.
Nipelekeshwe na mtoto wa kike tena.
Ah, lakini dada yangu tena swala la shule tena.
Soma kwanza. Ukishasoma kila kitu kitakuwa chepesi kwako.